Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Uchebe. Uchebe bana ameamua kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa aliyekuwa mke wake Shilole baada ya eneo lile ambalo kulikuwa na mgahawa wake Shishi Food kuwa limebomolewa rasmi na sasa hivi biashara haipo tena. Kitu hicho kikweli Shilole kiliweza kumuumiza licha kuwa serikali imempatia eneo jingine sehemu nyingine, lakini sasa kinachomuuma Shilole ni kwamba wateja tayari walikuwa wameshamzoea au walikuwa wameshazoea lile eneo na alikuwa na watu wake wengi kweli kweli ambao walikuwa wanaenda pale kupata chakula. Nadhani Shilole alikuwa anaongea siku ya jana mpaka anatoa machozi kwa sababu inaenda kuwa ngumu kwa upande wake, inaenda kuwa ngumu tena kuanzisha eneo jipya na watu wamzoee, lakini kama wateja walikuwa wameshakubali chakula chako, mimi naamini hata kama ukienda maili kadhaa kutoka eneo lilokuwepo watakufuata tu kwa sababu wanajua kitu ambacho ni kizuri kutoka kwako. Sasa kitendo kile ambacho siku ya jana baada ya kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kikimuonyesha Shilole anaumia kweli kweli mpaka anatoa machozi, lile eneo ameamua kupisha ujenzi wa zahanati. Uchebe bana aliweza kuguswa sana na kile kitu na akaamua kuja kuandika ujumbe mrefu sana hapa kwenda kwa Shilole. Yeye alimposti Shilole na kumwambia kwamba ukweli usiopingika, huyu ni Uchebe jamani. Uchebe akiandika ujumbe mzito kweli kweli kwenda kwa Shilole akimwambia kwamba ukweli usiopingika ni kwamba wewe ni mwanamke jasiri sana, na kwangu mimi ni kama mfano wa kuigwa, maana ulithubutu na ukaweza. Hapa Tanzania sio hapa Tanzania. So pole na iliyotokea, lakini kila jambo Mungu lileta na kukupa mbinu mbadala ya kulitatua. So nakumbuka kipindi cha nyuma hii ofisi tumeipambania sana usiku na mchana ili tu ujikwamue na umaskini pamoja na watoto wasome na kadhalika. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kutokuwepo tena kwa ofisi yako, ila mshukuru Mungu kwa kila jambo. My superwoman, Mungu azidishe heri yake na mini soon utatupa new location in Dar es Salaam. Na kupenda Shishi wangu, hashtag kuachana sio vita, kuachana sio vita. Ujumbe huu wa Uchebe umeweza kupata comments nyingi sana baada ya kusema kwamba kuachana sio vita. Juma Lokole akaja kumwambia kwamba Uchebe, huu ndio wanaume sasa, nimekukubali kweli kweli. Barnaba Classic akampa 5. Uchebe akasema say ayeye. Meja Kunta akasema kwamba sina uhakika kama umeandika wewe ustaz, sina uhakika kama kweli haya maneno umeandika wewe. Wasema kwa hiyo unampenda yeye pamoja na mume wake. Wasema ila kusema ukweli, pamoja na yote Uchebe sio mtu wa kuweka mambo moyoni kama mmegundua hilo kitu. Wasema kwamba umeanza kujisogeza sio. Wasema kwamba du, nina mashaka makubwa na huu uandishi wako. Say ayeye. Wasema kwamba Uchebe mwana wasu ulikutiki wasu. Wasema kwamba huyu kaka ni mwanaume kweli kweli, unampenda yeye pamoja na bwana wake, si ndio? Wasema ndio maana ukawa fundi gereji, una akili sana mzee baba. Wasema kwamba naam, caption ya kiume kweli kweli, caption ya kiume. Wasema kwamba huu ndio wanaume sasa, hongera sana, una akili sana wewe mwanaume. Wasema woyo akauchebe, naona umeupiga mwingi kweli kweli. Wasema Uchebe, huu ndio wanaume, ni wachache wanaweza andika hivi. Wasema Uchebe, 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 nakuita mara tatu, wewe ni mwanaume kweli, wewe ni mwanaume. Wasema safi sana brother. Wasema wanaume lijali anatakiwa kuwa hivyo, kuachana sio vita. Wasema mwanaume na nusu kabisa, mwanangu sana, big up sana Uchebe, umeupiga mwingi kwenye hii anga. Wasema bado unampenda, moyo wako bado unamhitaji mwanamke, ndio maana umeandika maneno kama haya. Wasema kweli kuachana sio vita. Wasema kwamba wanaume wachache sana wanaokumbuka fadhila na kusimama na wewe unapopata tatizo, hali ya kuwa umeachana. Uchebe, wewe ni mwanaume na nusu, hongera sana. Wasema hiyo nyimbo kaimba nani jamani brother? Tuambie basi. Wewe unasema kwamba da kweli umekuwa sasa, umekuwa mwanaume. Nasema move jamani, achana kujipendekeza. Wasema kwamba nimeipenda hii ya Uchebe na pole sana Shishi. Mwenyezi Mungu yupo pamoja nawe, ataleta heri juu yako. Wasema pole sana Shishi Food. Wasema kwamba kuachana sio vita, Uchebe umethubutu, keep up it, keep it up bro. Wasema kwamba Uchebe umeupiga mwingi ukaungane na Mandonga, huenda kiki yako ipo huku kwenye masumbwi. Wasema mwanaume na nusu ni wewe sasa.
Sema safi sana mwanaume, wote wangekuwa kama wewe tungeendelea sana, wengine wajifunze kupitia wewe. Wasema pole Shishi na hongera Uchebe, huo ni utulivu wa akili. Hongera sana mzee baba. Wasema kama hapa kwenye kumpenda ndio umeharibu sana. Anasema kwani si wanalipwa au wanavunjiwa bure bila malipo? Wasema bahati yako leo tungekuchamba bara, ila umeandika kikubwa zaidi kiutu uzima. Wasema huo ndo ukomavu wa mwanaume sasa. Yaani hapo nimekukubali kwa 100%, wewe ni mwanaume na nusu. Wasema huo ni wanaume kabisa. Oh sawa, nimekaa pale akijibu mnite, ila sio mnite umbwa, mnite nije kuona alivyojibu. Wasema umeanza kutia huruma, achana na mtu akikuona utoe machozi kwa jinsi ulivyomtenda, ataumia sana jamani, muache mwanamke wa watu. Wasema kwamba Uchebe shobo hizo jamani, Uchebe fundi pekee mwenye roho ya upendo kweli, kuachana sio vita. Nimependa sana ujumbe wako wewe Uchebe. Wasema kwamba akikumbuka zile ndoige anavyosonya, yani sidhani kama anaweza kujibu hicho ulichokiandika. Yani nakupongeza sana kwa kumtia moyo, yani wewe ni mtu wa kuigwa kabisa. Nakupenda sana Uchebe. Wasema wewe ni mwanaume haipingwi. Nimependa sana ulichokiandika Uchebe. Uchebe nakuhitaji kwenye kikao saa 2 kamili usiku. Huu niambie, huu mwandiko ni wako au ni wa nani? Wasema bora amevunjiwa huo uzuri akiwa analia, ingeonaje, ila nakuombea uendako basi pakawe bora kuliko hapo ulipokuwa. Uchebe sasa umekuwa ni mwanaume kweli kweli. Unajua maumivu, unajua kumwonea huruma mtu. Nimependa sana ulichokiandika. Wasema kwamba ila wanaume wapumbavu mna mambo, ulivyokuwa naye ukawa unampiga hukuona kama ni superwoman, angekufa kwa upuzi wako. Unajisifia juhudi zake kwa kuwa ame move on na ana mafanikio, eti nakupenda sana Shishi wangu. Mwanaume anayepiga mwanamke hastahili kuishi kabisa, inabidi aishi mapolini, ni mjinga. Unampigaje mwanamke wewe? Mwenyezi Mungu katika vitabu vitakatifu anasema mpendane, na kama mmekoseana mnatakiwa kusameana, kwani yeye ndiye hutoa hukumu ya matendo yetu mabaya. Binafsi nimependa hivyo ulichokifanya. Mungu azidi kukuzidishia na kubariki, na huenda siku moja na yeye pia akakusupport kwa kile ambacho unakifanya. Mungu ni mwingi wa rehema, naamini atafanya hivyo kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Uweke komenti hapo chini na sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujakia kabisa unapata video zote ambazo zina pita nazo kila wakati na baadaye endapo Mola akijalia.